Bukoba tunaendelea kujipanga, lakini pia tunaendelea kudhibiti hasa hili tishio la ugonjwa wa Ebola. Ni sasa hivi tuko stendi hapa, tunaendelea kutoa elimu ya kujikinga, lakini pia tunaendelea kukagua miundombinu mbalimbali ikiwepo miundombinu ya maji ya kunawa, lakini matumizi ya sabuni na sanitizer, lakini na usafi kwa ujumla wa majengo, lakini na miundombinu mifereji, lakini pia na usafi au uhakika wa magari yetu ambayo yanabeba abiria, lakini pia masharti mbalimbali ambao tumewaelekeza ndugu zetu hasa madereva pamoja na wahudumu wote wa magari ya abiria ni kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuwaelekeza wasafiri wetu namna ya kuendelea kujikinga. Mojawapo ni kunawa maji tiririka kwa sabuni na ikiwezekana watumie sanitizer, lakini pia na usafi kwa ujumla hata wakiwa ndani ya magari. Wananchi wetu hasa manispaa ya Bukoba, mwitikio ni mkubwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ndugu zetu wote wameweza kupokea vipeperushi mbalimbali vya kujikinga na ugonjwa wa Ebola, lakini pia wananchi wetu ni mashahidi kabisa ambao wanaendelea kutoa elimu ya nyumba kwa nyumba, lakini pia mwitikio ni mkubwa kupitia wenye viti na watoa huduma ngazi ya jamii, wanaendelea kupita nyumba kwa nyumba kuhamasishana namna ya kuchukua tahadhari, hasa kwa kuzingatia unawaji wa mikono, utumiaji wa sabuni, lakini pia sanitizer na usafi kwa ujumla.
Majina naitwa Shakiru Isa Adam. Mie ni dereva wa daladala. Pamoja na kwamba Tanzania yetu hii hatujawahi kuupata, lakini ndio hivyo tunaendelea kujikinga nayo. Sasa mimi abiria wangu nawapa taarifa kwamba na wao wawe na tahadhari, wasisogeleane sana, halafu isitoshe wawe na tahadhari kama hiyo ya.
Jina langu naitwa Edward Enrico Rwebugisa, mkazi wa Rwamishi. Tahadhari tuliokuwa nayo walituambia kwamba tuwe tunakaa tunanawa kila wakati.
Mimi naitwa Desire Bernardo. Ugonjwa wa ukimwi ulianziaga huko Kiziba huko, sehemu moja inaitwa Kashenye. Kwa hiyo na ugonjwa huo na serikali imeshaanzia huko. Afya yote iko kule. Kwa hiyo tumeshajikinga kila kitu, kama ule ugonjwa uliopita COVID tulivyoishinda, na hii tutaishinda tu.
Kwa majina anaitwa Peterson Silveri, ni manager wa Prince IP Motel. Nipende kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi ambazo wameendelea kutufundisha kama sisi uongozi wa hoteli, lakini pia na watumishi wetu tumeishawapa mbinu na utaratibu tunaofundishwa na serikali kuhakikisha wanajikinga, lakini pia wanakinga na wageni wetu wanaokuja.
Zipo juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali wilayani hapa ili kuhakikisha watu wanaishi kwa utulivu, lakini pia hata kama kutajitokeza changamoto yoyote, basi tunaweza kutake action. Moja ya mambo ambayo tumefanya baada ya kuwa jirani zetu wa Uganda wamekumbwa na kadhia hiyo, tumeweza kuainisha vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo kama in case kutakuwa kuna mtu yote ambaye anashukiwa kuwa na dalili hizo za Ebola, tuweze kuweza kuwapeleka kwenye isolation center na sehemu za matibabu. Mathalan, katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba tumetenga kwenye eneo ambalo limejengwa halmashauri hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba, eneo la Bujunangoma hapo Katerero, sio mbali sana, ni kama kilomita 15 20 hivi kutoka hapa manispaa ya Bukoba. Pale tuna hospitali yetu ya manispaa ambayo ina hadhi ya hospitali ya wilaya. Itakuwa ni eneo la treatment kama in case kuna mtu atakayebainika na kuthibitika kuwa ana changamoto hiyo ya Ebola. Tunavyo vifaa tiba na kinga vya kutosha. Serikali chini ya wizara na ununuaji na usambazaji wa vifaa tiba na vitendanishi MSD wameleta kwenye bohari yetu ya dawa na vifaa tiba iliyoko Muleba kwa mkoa wetu wa Kagera vifaa vya kutosha na hatuna wasiwasi. Na pale kama in case kitu kama tumelemewa, sisi tuna mawasiliano ya moja kwa moja kila siku na mamlaka zetu zote za nchi, kuanzia kwa waziri mwenye dhamana na sekta ya afya nchini, lakini pia hata Ikulu moja kwa moja. Pata kapona tumelemewa, tutamweleza Mheshimiwa Rais kwamba tumelemewa mahala fulani, tunaomba, tunahitaji msaada na msukumo wa kipekee, vifaa vitafika. Yaani, kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi kabisa, waendelee kufanya shughuli zao. Tuko nondo, tumejipanga vilivyo.